Sisi kama wanafunzi na serikali ya wanafunzi kwa ujumla tuliweza kuzungumza na wale wanafunzi ambao inasadikika walichapwa, walikuwa wako katika hatua za kupigwa bakola. Lakini mbali na hilo pia uongozi wa chuo ulichukua jukumu la kuzungumza na mwalimu mwenyewe pia na sisi tukiwepo, na alikiri kuwa kwamba ile ilikuwa ni katika sehemu ya mzaha pamoja na vijana ambao tuliwahoji wote walionekana wakiwa na maelezo sahihi. Kwa hiyo sisi kama MUMSO katika tangazo letu ambalo pia tulilitoa katika siku ya jana kukemea vikali na tukaeleza kwamba kuna uchunguzi unaendelea kufanyika ili kubaini ukweli wa hilo. Sasa leo ndio hatima ya uchunguzi huo na ushabainika, na ukweli ni kwamba vijana wale ilikuwa si adhabu bali ilikuwa ni katika sehemu tu ya mzaha.
Kwa majina naitwa Aziza Othman Hassan, ni mwanafunzi wa Muslim University of Morogoro. Pia ni mwanafunzi ninayesoma kozi ya Certificate in Science and Laboratory Technology. Hapa nilikopo na kitu cha kuongea kwa wapenzi wasikilizaji na watazamaji kuhusiana na kuna clip ilitembea mtandaoni kuonyesha kwamba kuna mwalimu kama alikuwa anajaribu sijui kuwachapa wanafunzi. Wengine wanasema mwalimu aliwachapa wanafunzi, fikra za watu. Nilikuwa nataka kushare hilo swala. Hilo swala sio la kweli. Ule mwalimu hakumchapa mwanafunzi na wala kujaribu, yani kumchapa mwanafunzi, hakumchapa mwanafunzi yoyote. Yule mwalimu tunavyoishi naye ni mwalimu ambaye ni tushamzoea, ni kama mzazi wetu, rafiki yetu. Ni mwalimu ambaye anapenda sana kutupa ushauri. Ni mwalimu ambaye ukipresent vizuri anakupa zawadi. Ana mengi sana ya kumzungumzia, nampa sifa zake kwa sababu zote hizo ni haki zake kumpa. Ana sifa nzuri, ana fundishaji mzuri. Kwa hiyo ile clip, yani sisi wanafunzi yani tulivyozoea, yani mtu akipresent pale mbele akinyonyoma tunaita kunyonyoma, akiongea ni akipresent vibaya ama amekosea, huwa tunamcheka. Na sio kumcheka tu, yani tunamchukua na video, tunamweka status, tunamcheka. Akinyonyoma vizuri, kawaida yule mwalimu huwa anatoa zawadi, anakupa 5,000, 2,000, yani kwa hivyo. Hiyo video mimi ndio niliorekodi hiyo video, niliwacheka kwa sababu wenyewe hata wenyewe huwa wananirekodi nikinyonyoma wananicheka, wananiweka status wananicheka. Basi mimi nikaona sio mbaya, na mimi nikarekodi nikawacheka. Basi nilikuwa sina lengo lingine, nilikuwa ni kuwanufaisha na kucheka, kuwacheka tu wanafunzi wenzangu. Basi sema watu ndio walifikiria vingine, sio kweli. Pia na cha kushauri wanafunzi wenzangu kwamba tuwe tuna utumiaji mzuri wa hizi medium, social media, kwa sababu zina effects. Kwa mfano hivyo mtu kafanya hivyo, yeye amechukulia poa, akachukulia tu ni masala, ni joking. Watu wengine washaanza kuweka maneno ya MUM University sijui anachapa fimbo. So kweli tuwe tuna utumiaji mzuri wa hizi simu zetu.
Kwa majina naitwa Jumanne Yusuf Jumanne, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza wa kozi ya Science and Laboratory Technology. Ni miongoni mwa wahanga wa klipu inayosambaa kuonyesha kwamba tulihitaji kuadhibiwa kwa adhabu ya viboko. Nakiri na nathibitisha kwamba ile klipu sio ya kweli na haijafika mpaka mwisho. Ukweli ni kwamba hakuna ambaye amechapwa katika klipu ile, na kuonesha kwamba hakuna ambaye aliyechapwa. Mimi ni miongoni mwa watu ambao walitakiwa kufanya presentation na nilifanya vizuri na nilipewa zawadi ya pesa kama zawadi, kuonesha kwamba mwalimu hakuwa na kinyongo na mimi wala hakudhamiria vile kunichapa, isipokuwa ni katika hali ya ufundishaji wake, yani ni hali ya utani.
Kwa majina naitwa Omar Hassan, ni miongoni mwa watu wanaonekana katika ile klipu ambayo wataka kuchapwa. Kutokana na ile tukio lilotokea, aliyechukua video hakuonyesha mpaka mwisho, maanake si hatukuchapwa. Baada ya pale teacher alitupa fimbo na tukanyanyuka na tukaendelea na presentation. Kwa hiyo nathibitisha kuwa hatukuchapwa, ni video tu imeshia pale hivyo.
Kwa majina naitwa Patrick Daniel, ni miongoni mwa wanafunzi wanaosambaa katika clip inayoonyesha wanafunzi wamelala chini wanataka kuadhibiwa. Napenda kuthibitishia umma kwamba katika ile clip haina uhalisia kwamba wanafunzi hatukuadhibiwa, bali ile ilikuwa ni katika hali ya mazingira ya kawaida ambapo hatukuweka structure katika, hatukuweka diagram katika kazi ambayo tulikuwa tumepewa ya kupresent. Kwa hiyo ile clip haina uhalisia na ni tofauti jinsi watu wanavyoitafasiri katika mazingira kwamba tumeadhibiwa, bali ilikuwa katika mazingira masihara na tani kama tunavyofanya kawaida yetu na mwalimu wetu darasani.
Kwa jina naitwa Khalfan Burhan Mangosongo, ni mmoja kati ya wahusika katika ile video ambayo imesambazwa na wanafunzi. Kwamba kiuhalisia ile video kiuhalisia katika ile video kwamba tulikuwa tuna present kazi ya biology.
Baada ya kupresent kuna michoro baadhi hatukuiweka. Hivyo mwalimu akatuambia tuende chini, lakini wakati anatuambia vile alikuwa katika hali ya utani na masiala, huku tulikuwa tunafurahi. Hivyo sisi tukaenda chini, na baada ya pale hakutuchapa, iliishia pale pale.
Kwa majina naitwa Mmanga Bakari Hamadi, ni CR wa Science and Laboratory Technology mwaka wa kwanza in Muslim University of Morogoro. Katika tukio hili ilikuwa ni katika kesi ya presentation, kulikuwa na kitu ambacho wanafunzi walishindwa kuweka katika ile presentation, kitu ambacho mwalimu kila siku alikuwa anakemea vikali kuhusiana na kitu hicho, kwamba hicho kitu inatakiwa kiwekwe, kwamba ndo ili presentation iweze kupendeza na ili iweze kuwa ni yenyewe kabisa, lazima pawepo na hivyo vitu, na kitu yenyewe ni mchoro katika presentation ya biology. So katika grupu hizi ambayo tuliona pale katika ile video, ilikuwa na wengine ambao walikuwa ni girls. Wale girls hawakuinamishwa pale ama hawakuelezwa kwamba wainame, kwa sababu teacher ile kazi ama ile process ilikuwa kama ni mzaha tu, hakufanya kwamba kama ni serious case, isipokuwa alifanya kwamba ni matani na wanafunzi wake, ili kuweza kuwa motivate wanafunzi wake ili waweze kuwa active katika kusoma kwao.